Timu yetu yuko vizuri, of course. Mechi yetu ya kwanza nyumbani itakuwa ni mechi muhimu sana, mechi ngumu sana. Kwa niaba ya wachezaji na coaching staff, management, tumefanya maandalizi yote vizuri na leo tuko na session yetu ya mwisho. Wachezaji wote wako fit, na pia wachezaji ambao hatujaweza kupata kwenye hizo mechi mbili zilizopita, tunategemea pia kuwapata kwa hii mechi, so itakuwa ni boost kubwa sana kwa kikosi chetu. Ya of course mechi ya nyumbani dhidi ya timu ambayo imesha of course kuwa na stability kwenye ligi kuu. Police imefanya vizuri, hawajapoteza mchezo wowote. Timu ambayo ina wachezaji wazuri, kocha mzuri mzoefu, kocha ambaye ana historia kubwa na timu yetu hapa Dodoma Jiji. So yani mchezo ambao utakuwa ni mzuri, lakini pia utakuwa ni mchezo mgumu sana. Tunaomba washabiki wetu wote wajitokeze kwa wingi kwa sababu support yao ni kubwa sana, watatusaidia. Na of course wachezaji wetu pia wanajua muhimu wa hii game, wanajua of course hatujaweza kupata alama tatu tangu ligi ianze, so we hope hii ndio itakuwa mechi yetu ya kwanza na kupata alama tatu. Hata kama tunajua of course itakuwa ni mechi ngumu sana. Tunaheshimu sana Police FC. Kwa hiyo yes, itakuwa game ngumu, lakini tumejiandaa vizuri kupata matokeo mazuri.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kukutana tena kwa mara nyingine. Tumeanza msimu wa ligi kuu tukiwa nje, kwa hiyo tunarudi nyumbani kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Polisi, na maandalizi yapo vizuri. Na mimi leo master plan hapa ataenda kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kila mchezaji amejiandaa vizuri kupitia mchezo huo wa kesho. Kwa hiyo na imani kubwa sana kesho tunaweza kupata matokeo mazuri ya pointi 3. Chengine pia niwakaribishe mashabiki zetu wa Dodoma Jiji, sababu ni muda sana hawajaona timu yao. Kwa hiyo kesho waje kuona ma X factor wao ambao waliosajiliwa katika mchezo wa kesho. Kikubwa ni kupambana. Tunajua mechi zilizopita hatujafanya vizuri sana. Yaani Dodoma Jiji ambayo inajulikana sio ile ambayo mechi mbili ambazo zimepita. Kwa hiyo nina imani kesho tunaenda kufanya kitu ambacho kinakuwa tofauti sana na hizo mechi ambazo zilizopita.